Sawa eh? Waambieni na video yangu. Najua video kama hizo yani kwanza ni adimu. Unajua ni adimu eh? Alafu akizipata lazima tu atatoa donge nono. Sio kwamba analeta tamaa, wewe nitafutie afu nitakupoza chochote kitu. Tatizo lako wewe unazingua sana. Sawa basi fanya hivyo. Unijulishe mapema.
Lengo la Kathy ilikuwa ni aweze kurekodi kisha aweze kuvujisha video, lakini sehemu kubwa na ufeli kubwa kabisa ni pale ambapo anapotarajia kuweza kupata pesa nyingi kwa kuweza kuvujisha hiyo video, kwa sababu anaweza akachukuliwa hatua kutokana na namna jinsi ilivyo. Lakini kumbuka mwenzake kule Kavumba alikuwa anajiandaa kuweza kujiua, mwisho wa siku akaweza kuahirisha kabisa, kitu ambacho kimeashiria kwamba sasa anakwenda kuanzisha mapambano mapya kabisa, mapambano makubwa ambayo tutakwenda kuyashuhudia. Na imani kubwa huenda umekuwa ukitazama vita hii na umekuwa ukifurahia vita hii jinsi inavyoendelea, lakini unaweza kuniambia hapo chini kwamba je, hadi hivi sasa kwa upande wako ni nani atakuwa ameshakwisha kushinda hadi hivi sasa, ni Kathy au ni Kavumba? Basi naomba uweze kubonyeza hapo neno subscribe, alafu kisha naomba uweze kunijuza. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama unaikubali na kuipenda tamthilia ya Dunia, basi hakikisha usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu nikukaribishe. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wameweza kukipenda ni juu ya ujio wa Irene pale nyumbani kwa kina Manyanya au nyumbani kwa Manyanya, kitu ambacho kimeleta picha kubwa sana na ni kitu ambacho watu walikuwa hawafahamu kwamba kumbe Irene mama yake ni yule. Tulikuwa tufahamu ni muda mrefu sana. Sasa hii inakuja mara tu baada ya familia ile imepitia matatizo mengi sana na sasa hivi iko kwenye mgongano mkubwa sana. Kama unavyojua pale nyumbani kina Manyanya kila siku huyu anakuwa huyu, mara wanapatana, kesho hawapatani, kitu ambacho huwa kinaleta mizuka na ladha murwa kabisa ya kipekee. Sasa nikukaribishe. Huo ulikuwa ni utangulizi tu. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kuzungumzia uchambuzi wa kina, hasa tukizungumzia matukio mengi sana ambayo yamejitokeza katika hatua hii ya 133. Basi pata nafasi ya kuweza kuzungumza mambo kadhaa, hasa tukiyazungumzia ni matukio yapi ambayo yanakuja, lakini pia matukio yapi ambayo yametokea na yameleta picha gani. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike uweze kunisikiliza kwa makini. Kwanza kabisa katika hatua iliyopita tumeweza kuona kuna sini kadhaa. Sini ya kwanza ikiwa ni happy birthday ya huyu ambaye ni Violet. Violet happy birthday yake ni ilikuwa inafanyika kwenye hii wiki wakati wanashoot video, ilikuwa ni happy birthday yake ya ukweli kabisa. Achana na happy birthday zile za kawaida, hii ni ya ukweli kabisa. Kwa hivyo unaweza pia kutuandikia hapo kwenye comment ukamwishi happy birthday kwa huyu binti bidada Violet ambaye ametimiza miaka 25, katimiza miaka 25 kwa mwaka 2025, katimiza miaka 2025. Kwa hivyo ukimuona Vi hapo ujue kabisa ni mtoto wa 2000 kabisa, amezaliwa mwaka 2000, ana umri wa miaka 25, amezaliwa mwezi wa 10 mwaka 2000. Sasa hapa kabla tujaendelea, kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha muishi kwenye comment hapo Violet uweze kumwambia happy birthday, kwa sababu bado ni siku tu chache kama mbili zimepita ndio ilikuwa happy birthday yake. Sasa hapa tunazungumzia kwamba hii ni scene ambayo ilikuwepo ni ya ukweli, lakini in reality, yani katika maisha ya kawaida ni kweli happy birthday yake, lakini kwenye movie pia wameona waweze kuichomekea namna hiyo. Sasa kama tunavyoendelea, hiyo ni scene ya kwanza. Scene nyingine ilikuwa ni ya Cindy. Cindy kwa sasa haelewi kabisa ni kipi ambacho kinaendelea, lakini pia huenda ukawa na wewe hujui kipi kinachoendelea. Lengo langu mimi ni kuweza kujuza, na ndio maana hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwanza kabisa aliyomkuta Cindy ndio haya hapa. Cindy, kabla hatujazungumzia aliyomkuta Cindy, lazima ujue aliyemleta hapo ni nani. Aliyemleta hapo ni Madam Suji. Madam Suji ndo kahakikisha anamleta hapo. Kumbuka biashara ya Madam Suji ni ipi? Biashara ya Madam Suji ilikuwa ni ya kuchukua vijana wadogo, vijana ambao wametoka sehemu mbalimbali, anawaleta alafu anawafanyisha kazi za kujiuza na nini na nini. Hasa hii ndio imemkuta Cindy, na Madam Suji kashauza, yani hapo kashamuuza alafu kashatembea. Madam Suji yeye hapo hadaiwi chochote kile. Ndio maana ukijaribu tazama hata namba aliyokuwa anatumia Madam Suji, kama nakumbuka alisajili laini nyingine na nini. Ndio maana akipiga tu simu Inapokea kwa majamaa, kwa sababu majamaa ndo wenye washanunua huo mzigo tayari, kila kitu washanunua. Kwa hivyo hata kama hiyo simu ikipigwa hawezi akapokea Madam Suji, kwa sababu simu ya Madam Suji anayo huyu hapa, kwa sababu Madam Suji ameshamuuza tayari, yeye hawatakutana tena kwenye maisha. Kwa hivyo hicho kitu ndio unatakiwa kujifunza kwenye maisha kwamba usipende tu kupokea msaada bure bure. Hata kama ni boyfriend wako anakupa au girlfriend wako anakupa vitu, jitahidi kufikiria sana. Anapozidi kataa, kwa sababu vinaweza vikakuletea matatizo kulingana na jinsi ulivyofanya. Ukikumbuka kwamba Cindy tayari ameshakwisha kuuza kule nyumbani kwake, amesha jiaminisha kwamba hapa ndio atakapoishi, lakini mwisho wa siku anaokuja kukutana nayo ndo haya. Hana la kufanya kwa sababu kwanza kashatumia mali za watu, lakini pia nyumbani kule hana kitu chochote. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kujifunza. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi Cindy iwe isiwe, inabidi aanze biashara za kujiuza na nini nini na nini, ndio hicho kitu anatakiwa kukifanya. Sasa tukiachana hayo ni kwamba tuje katika upande mwingine. Moja kitu ambacho kimewauliza tena watu wengi sana ni swala zima la Mudi Muzungu. Mudi Muzungu ni mtu ambaye amekuwa akipitia matatizo hasa kwenye mapenzi, lakini huenda ikawa ni laana ya Cindy hii, kwa sababu Cindy aliumiaga kipindi kile. Mudi alikuwa akimfanyia vitu vibaya vya ovyo, lakini mwisho wa siku Cindy akaamua kuondoka sana, kwa sababu alikuwa amwambia masuala ya pombe na nini, vitu vingi kweli kweli. Kwa hivyo ndio hivyo, lakini mwisho wa siku Mudi Muzungu kitu ambacho anakutana nacho ni kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kusikitisha sana, kutokana na yeye kujikuta akiingia kwenye matatizo makubwa pindi ambapo alipokutana na huyu mwanamke ambaye kiukweli kwa hisia imekuwa ni ndoa ya ghafla sana, ndoa ya kulazimishwa, kitu ambacho kinazidi kumuumiza sana. Kwa hapo hana la kufanya kwa sababu ndoa imefungwa na jamii nzima ni kama inafahamu, msikitini wanafahamu na nini, vitu vingi kweli kweli wanafahamu. Kwa hivyo hapo kuja kutazama ni kazi kubwa kweli kweli. Hapo inabidi tu aone la kufanya. Sasa je, atafanyeje? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment kwa upande wako ni kwamba unaona kwamba je, Mudi Muzungu hapo afanyeje kutokana na hili ambalo limeweza kutokea? Unaona ni kipi ambacho kikifanya basi kinaweza kikamsaidia walau akawa vizuri, hasa juu ya kile ambacho kilichotokea? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini pia swala zima la Irene kuja pale tunaweza kulizungumzia, lakini ajayo zaidi ni kwamba hapo panakwenda kuchafuka hapo kwa Manyanya. Ujio huo Manyanya anaona kama vile hatakuwa huru kwa sababu ndugu wote wanakuja hapo. Hapo itakuwa mambo ni moto kweli kweli. Kwa hivyo tukio kubwa ni hili la Kathe ambalo anataka aweze kuvujisha hizo video. Ukweli ni kwamba kitu ambacho kinakwenda kumkuta Kathe ni kikubwa sana zaidi ya hicho ambacho alichokifanya. Kwa hivyo ni hatari kubwa zaidi. Lakini hao maudhui kiukweli yanasikitisha sana. Haya, unataka kuniambia kwamba tayari hapo nani huyu ambaye ni nani huyu ambaye huyu jamaa huyu Kavumba kwamba tayari alifanyiwa na wale wote kweli? Mbona inaumiza sana kiuhalisia. Jamani, jamani, jamani. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, lakini kumbuka ni kwamba hii vita bado inaendelea katika hatua itakayofuata. Nafasi ya kuweza kuona ni kipi ambacho kitajiri. Hakikisha naomba uweze na subscribe, lakini pia usisite kudondosha maoni yako hapo chini kutuambia kwa upande wako ni kipi ambacho kwa wewe unakiona kipo sawa au hakipo sahihi. Hii ni Bongo Movie Network na huu ni uchambuzi kwa kina. Basi shout out nyingi na shukrani za dhati ziwaendee kule kwa Babasima ambao wanazidi kutupa nguvu sisi na uwezo wa kuweza kukufahamisha kile ambacho kinachojiri huku tukizungumza mambo mengi zaidi. Sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Na sasa nikasema ni mwendelezo wa vita, na hii ni zamu ya Kathe. Kitu anachotaka kumfanyia Kavumba da kinahuzunisha sana, lakini ndio hivyo, analipiza kisasi. Kitu cha kushangaza zaidi na swali kubwa linalokuja ni je, kwa nini anarekodi tukio hilo? Na je, hiyo video anarekodi anataka kuifanyia nini? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali hayo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao upata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya matukio yajayo ambayo yanakuja kutokea. Basi nikualike na kitu cha msingi zaidi, kama kweli unaikubali tamthilia hii na kuipenda, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukivutiwa na tamthilia hii, nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia support kubwa kutoka kwako. Kama kweli unaisupport tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, shukrani za dhati zikuendee wewe, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi kuna maneno hapo ya rangi ya blue, hakikisha maneno ya rangi nyeusi, hakikisha unayabonyeza, yameandikwa kwa rangi nyeusi subscribe hapo upande wa kulia kwa chini pembeni ya video hii utaona wameandika subscribe, bonyeza hapo, halafu kisha nikualike hapo, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, ikiwa ni support kubwa pamoja na ishara ya upendo. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuzungumza mambo machache sana kupitia tamthilia hii, hasa katika hiki kipande ambacho tumeweza kukiona. Hasa katika upande wa kuweza kuzungumzia jinsi gani ilivyokuwa, tu hapo tutazungumzia matukio kadhaa, halafu pia nitakupa nafasi wewe hapo uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni kitu gani ambacho unakiona kilikuwa hivi, hakipo hivi? Alafu baadaye nitakujuza ni yapi yanakwenda kutokea. Tukianzia na matukio mazima katika kipande hiki kilichopita, tumeweza kuona sini kadhaa, ikiwemo sini nzima ile ya mwisho tuliyomalizia katika hatua ya 131 ile, pia tukiona jinsi gani ambavyo ilivyokuwa hasa kwenye kikao cha mwenye nyumba na ugeni ujio mpya. Lakini hatukumuona mzee baba mzee mwenyewe kuongea katika kile kikao, alikuwa ni mwanaume peke yake. Lakini tuliweza kuwaona wale wadada wakilumbana kweli kweli hadi ikafika hatua mwafaka ilikuwa ni kugombana tu, na hilo swala lilikuwa linaweza kutokea. Sasa hiyo ni moja kati ya sini ambayo tuliona, lakini pia sini nyingine ambayo tulipata nafasi kuiona ni pamoja na sini ya Vai pamoja na Manyanya wakionekana kama kwenye kuenjoy sana. Na katika kipande kilichofuata sini ya pale pale nyumbani tulionyeshwa jinsi gani ambavyo mama yake aliwaona na kuumia sana kutokana na ile hali, kwa sababu alijua huyu Vai ni mtu wa kubadilika, na ni kweli kesho atakuja analia akiwa na swala jipya ambalo linamliza, kitu ambacho kiukweli vinamchosha sana huyu mama. Sini nyingine ambayo tuliweza kuiona ni ya Mudi Muzungu, ambapo Mudi Muzungu alikuwa nyumbani kwake anakuja, mwisho wa siku akakuta kuna yule jamaa mzee wa Master Kucha alikuwa amekuja kuweza kumpaka mke wake Zuu. Lakini pia hiyo ni moja kati ya sini. Sini nyingine ambayo tulipata nafasi ya kuweza kuiona ya mwisho kabisa ni hii ya Kavumba, ambayo hii kuna mengi sana ambayo nitakufahamisha, mengi nimekuandalia kukufahamisha. Kwa hivyo kwa kuanza moja kwa moja tuanzie na sini nzima ya kile kikao. Kwanza kile kikao ni kikao ambacho ukijaribu kufikiria kila mtu ameweza kueleza na kuweka wazi mambo yote. Lakini watu ambao wameonekana kama vile wana shida sana ni wale mabinti wa kina Mima pamoja na Kipepeo. Wale ndio wameonekana wakiwa na changamoto kubwa sana kutokana na mambo ambayo wanafanya. Cha kwanza, tabia ya wanaume kuwaleta wengi sana, lakini pia swala zima la uchawi, hayo yote ni ya kweli, yamewaingia kichwani mwao na kweli yamewaingia kichwani mwao, ama hakika yamewaumiza sana. Sasa hiyo kitu inasababisha hapa hii nyumba iweze kuwa changamoto sana, changamoto kubwa hasa katika upande wa namna watakavyoishi na hao watu, kwa sababu hapo ukija kutazama ni kwamba Hapo kuna sintofahamu, wanafahamiana majirani hao, lakini mwisho wa siku, je, ni kipi ambacho kitatokea? Kwa upande wako ni kipi unachokiona? Lakini hapa tutegemee kabisa kuna mambo mengi makubwa sana ambayo tutayaona, matukio makubwa ya kuburudisha, hasa katika upande mzima wa hapa wa binti huyu ambaye ni majina mengi Sibomana, hasa katika hatua ambapo wakishaanza kina Mima kuweza kumtaka huyo mwanaume. Maana sasa hivi sawa wameweza kuambiwa, lakini mwisho wa siku wataanza sasa serious wamtake huyo mwanaume. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinakwenda kutokea, kitu ambacho kitasababisha vita iweze kuwa kubwa sana katika matukio yajayo. Katika tukio lingine ambalo tukiweza kulizungumzia hasa ni tukio zima la Manyanya pamoja na Vai. Tumeweza kuwaona ni kama asilimia kama 70 wameanza kulikava kwenye maumivu, lakini hii haisaidii kwa sababu hapo tu nikwambie tu kwamba simu ikipiga tu ya mtoto kwamba mtoto anataka amuone, hapo itakuwa hali nyingine kabisa. Kwa hivyo hapo haisaidii kitu chochote. Katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona jinsi gani ugomvi pia utatokea. Ugomvi mpya unakwenda kutokea hapo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa ya kitofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyozoeana hapo kwa muda mfupi. Kwa hivyo hicho ndicho kinachotokea. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona kwa sasa? Kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba kikutwa mambo yanaongezeka, lakini kwa sasa mamake na Vai ni kama akajitoa, kakasirika sana, aliongea vitu vingi sana, kuumizwa, kuonyesha kuumizwa kutokana na kitu ambacho huyu Vai alichomfanyia, kwa sababu yeye Vai aliamua kufanyaje, kukubali na kusema kwamba hivi na hivi, huku akijinadi kwamba aidha wamerudiana, wameshakwisha kusameheana makosa yote. Sasa tukija katika upande mwingine mzima ni kwamba kitakachokuja kutokea kama nilivyokujuza ni vita inakuja upya, ambapo katika hatua itakayofuata watakosana tena, alafu mamake atamwambia, alafu Vai ataonekana kama vile sasa ameanza kuwa serious, sasa ataona, atajutia yote yaliyotokea. Tukija katika tukio kubwa kabisa ambalo pia naweza nikasema ni tukio la pili kubwa, ni katika upande wa ndoa ya Mudi Muzungu. Ndoa ya Mudi Muzungu kwa sasa naweza nikasema ni changamoto kubwa sana. Anawaza afanyeje na nini na nini, na ukweli wote unajulikana kwamba Mudi alikuwa hana mpango wa kumuoa, lakini pia Zuu alikuwa hana mpango wa kuolewa. Kiukweli ni kwamba jinsi ambavyo alivyosikia, kwa namna alivyosikiliza kwamba yule mkaka, kwamba wanaume wengi amekuwa yule mkaka wa mzee wa Master Kucha, mzee wa kuosha kucha, alivyokuwa akijinadi kwamba yeye wanawake wengi sana wanamkubali. Kitendo hicho kilimfanya Mudi Muzungu ashtuke sana, kwa sababu tunajua kabisa kuna wakati hawa watu wa Master Kucha wanafanyaga mambo yao kwenye upande wa kukuna. Aisee, ni hatari sana, acha tu, acha kabisa. Kwa hivyo Mudi Muzungu hataki kumruhusu atoke aende akafanye hiyo kitu, lakini Mwamba akaamua kumuita nyumbani. Kwa hivyo bado tu anazidi kulaumiwa, lakini hapo ndoa haipo kabisa. Kitu kama walivyoongea zamani kwamba wavumiliane tu siku zisogee, ndio hicho ambacho kipo. Kwa hivyo ipo namna hiyo. Katika swala zima la Kavumba ni kwamba Kavumba hatofanyiwa kitu kibaya. Mambo mengine yatakuja yatokee hapo, halafu kisha issue nzima iweze kuzimwa, lakini anataka aweze kurekodi ili kusudi kuweza kutunza kumbukumbu. Ikitokea shida yoyote basi iweze kuwa hivyo. Lakini hii inaweza ikawa ni hatari kwake, kwa sababu recording manake hata kama akienda kushtaki basi anaweza kujikuta akiingia kwenye mkono wa sheria. Kumbuka hii vita bado ni ndefu, lakini Kavumba hapo lazima survive. Tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Naweza nikasema ni mwendelezo wa vita, na hii ni zamu ya Kathe. Kitu anachotaka kumfanyia Kavumba da kinahuzunisha sana, lakini ndio hivyo, analipiza kisasi. Kitu cha kushangaza zaidi na swali kubwa linalokuja ni je, kwa nini anarekodi tukio hilo? Na je, hiyo video anarekodi anataka kuifanyia nini? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali hayo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao upata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya matukio yajayo ambayo yanakuja kutokea. Basi nikualike na kitu cha msingi zaidi, kama kweli unaikubali tamthilia hii na kuipenda, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukivutiwa na tamthilia hii, nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia support kubwa kutoka kwako. Kama kweli unaisupport tamthilia hii, basi Nikwambie tu kwamba usiondoke bila kubonyeza neno subscribe, alafu kisha kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, shukrani za dhati zikuendee wewe, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi kuna maneno hapo ya rangi ya blue, hakikisha maneno ya rangi nyeusi, hakikisha unayabonyeza, yameandikwa kwa rangi nyeusi subscribe hapo upande wa kulia kwa chini pembeni ya video hii utaona wameandika subscribe, bonyeza hapo, halafu kisha nikualike hapo, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, ikiwa ni support kubwa hapo pamoja na ishara ya upendo. Basi nikualike moja kwa moja tuweze.